Karibu sana msikilizaji wangu wa Kenka Star TV. Mimi ni pasta wako John Muiruri, nimekusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Alhamisi huwa nakuletea neno la Bwana masaa ya saa 5, basi nakukaribisha siku ya leo. Kuna neno la Bwana ambalo linakukujia na utaweza kubarikiwa. Siku ya leo nataka Bwana anataka kutunenea kuhusu maombi, maombi ya Yabezu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, pelekana nami tukisoma maandiko katika kitabu cha First Chronicles 4 kuanza mstari wa 9, na tutaona vile maisha ya mtu hubadilishwa na maombi. Kwa hivyo uko vile ulivyo siku ya leo, msikilizaji wangu, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe msichana, wewe unanisikiza msikilizaji wangu, hili neno linakukujia ndio maisha yako ujue funguo moja ya kuibadilisha. Haijalishi vile umezaliwa, haijalishi background yako, haijalishi ukoo wako, haijalishi umezaliwa kwa maskini, kwa matajiri, haijalishi umesoma sana, hujasoma, haijalishi kiwango yako ya elimu, lakini kile kinajalisha ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukijuana na Mungu. Danieli akasema ya kwamba katika 11, Danieli 11:2 part B, ya kwamba wale watu wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watafanya mambo makubwa na watakuwa hodari. Kwa hivyo wacha tusome ndio tuweze kuendelea na tuone maisha ya Yabezu ilibadilishwa na nini. Tuone maisha yako siku ya leo na wewe utaibadilisha kwa njia gani? Jabez was more honorable than his brother, and his mother called his name Jabez, saying, "Because I bore him in pain." Jabez called upon the God of Israel, saying, "Oh, that you would bless me and enlarge my border, and that your hand might be with me, and that